Je, kuomba kupitia wema, yani tawassul, hiyo ni shirki?
Kuomba kupitia wema. Ndugu zangu, masala ya tawassul ni masala makubwa sana. Masala ya tawassul ni masala mapana sana. Katika tawassul zilizoruhusiwa ni atawassul bil a'mali salihat, ni mja kutawassal kwa matendo yake mema. Kwa mfano, wewe ni mtu wa kufunga kila Jumatatu na Alhamis, mashallah, unatawassal kwa Allah, sema ya Rab, wewe unajua mja wako nina muda mrefu nadumu na ibada hii ya funga ya Jumatatu na Alhamis, ninakuomba ya Rabbi, ikiwa matendo langu lile limekuridhisha, nijalie 1 2 3. Sawa? Kutawassal kwa viumbe kusema la haki si sawa, ingawa wapo ambao wanatetea, lakini sisi tumefundishwa tutawassal kwa majina ya Allah jalla fi ula. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, na Allah ana majina mazuri, muombeni kwayo.
Ndio.
Umeona hapa ni kutawassal kupitia majina ya Allah, na Allah ana majina mazuri, basi muombeni kwa majina yake mazuri. Sasa wewe badala kumwomba Allah na kutawassal kwa Allah kwa majina yake mazuri, kwa sifa zake nzuri, wewe unakwenda kuomba kupitia kiumbe mwenzako. Je, sifa yake ni nzuri kuliko Allah? Je, jina lake ni zuri kuliko Allah? Tumesikia aya katika Suratul Isra, aya za mwisho, qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman, sema muombeni Allah au muombeni Rahman. Ayyamma tad'u, vyovyote mtakavyomuomba, walahu alasmaul husna, Allah ana majina mazuri. Kwa hiyo katika tawassul zilizo bora ni kuomba kwa matendo yako mazuri, ni kuomba kupitia majina ya Allah, ni kuomba kwa mapenzi yako juu ya Allah. Sema ya Allah, unajua ya kuwa mimi nakupenda, nakupenda kuliko wazazi wangu, nakupenda kuliko mke wangu, nakupenda kuliko mume wangu, nakupenda kuliko watoto wangu. Mapenzi yangu haya ya dhati kwako, na wewe unajua ya Rabbi ninavyokupenda, basi nijalie 1 2 3, inakubalika. Au ya Rabbi, natawassal kwako kwa mapenzi yangu kwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikumpenda ila kwa ajili yako. Wewe ndio uliosema tumpende, tumuenzi, tumfate, tufate mienendo yake. Ya Rab, na kuomba na tawasali kwako kwa mapenzi yangu juu ya mtume wako, inakubalika. Lakini umekaa tu tunatawassal kwa mwana wa chuoni fulani, mwana wa chuoni fulani, pengine kashafariki siku nyingi, hujui hata yeye mwenyewe hali yake ikoje. Si sawa. Tutawassal kwa matendo yetu mema. Kwa kumalizia, wale vijana watatu ambao mlango wa pango uliwaangukia, yani jabali liliangukia likaweza kuziba pango, walisema hapa hakuna kitakachotuokoa humu ndani ila matendo yetu mema.
Ndio.
Je, hatuna matendo mema? Wakasema tunayo. Kila mmoja akasimama akaelekea mbinguni, akawa ameelekea mbinguni anamuomba Allah kwa matendo yake mema. Hajamuomba Allah kupitia mzazi wake au kupitia shekhe wake au kupitia nani. Hivi ndivyo ilivyo na masala ya aqida na tauhid. Ni masala mazito sana, na wengi tunatereza sana, na Allah anasamehe sana telezo zetu. Lakini pale tunapofanya kwa kujua na maksudi na kupotea au kupotosha, hii kusema la haki ni jambo baya sana. Wallahu a'lam.